Jumamosi ya tarehe 2 Januari mwaka 2016, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amefungua semina elekezi kwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu Ikulu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku moja tangu kuapishwa kwao. Ifuatayo ni sehemu ya hotuba ya ufunguzi ya Katibu Mkuu Kiongozi wakati wa semina hiyo.
Kila siku unafanya maamuzi. Kwa hiyo ni muhimu uwe na uhakika kwamba unaelewa maana yake nini kuwa katibu mkuu, maana yake nini kuwa naibu katibu mkuu, mambo gani ya msingi ya kuyazingatia kwenye usimamizi wa fedha. Kwa mfano, nyinyi mtakuwa maafisa masuuli, katibu mkuu wa fedha atawapa mamlaka ya kusimamia na kutumia fedha za umma. Kwa hiyo lazima mjue, hasa wale wapya na wazamani, ndio maana sana wazamani waje tunakumbushana kwamba ujue ni mamlaka makubwa, unayatumia vipi na unajihakikishia vipi kwamba chini ya uongozi wako, under your watch, hakuna lolote la hovyo linafanyika kuhusu mapato na matumizi ya fedha za umma pamoja na mali ya umma utakayokabidhiwa. Na mali ya umma ni pamoja na mashirika ya umma. Nyie mtakuwa chini yenu kuna mashirika ya umma. Tunaimarisha sana ofisi ya msajili wa hazina, kwa sababu usimamizi wa mashirika ya umma una pande mbili. Una pande mmoja wa kisera. Kuna upande wa kisera ambayo waziri mwenye dhamana ya shirika lile anatoa miongozo ya kisera kwamba mashirika yale yaendeshwe na yafanye kazi zake kwa kuzingatia sera. Lakini kuna upande wa pili ambayo ni interest ya mwenye mali, mwenye shirika. So mashirika haya ni kama kampuni nyingine, ina mwenyewe, ina shareholder. Sasa shareholder wa mali ya serikali ni msajili wa hazina. Kwa yeye anaangalia mambo mawili, mapato na matumizi tu. Kama shareholder mwingine. Mnajua biashara kuna kitu kinaitwa shareholder value. As a shareholder lazima ajue, are you making as much money as you should? And are you spending it as wisely as you should? Sasa hiyo ni nafasi ya msajili wa hazina. Kwa hiyo nayo msije mkafikiria kwamba majukumu yenu ni yale kwenye voti yako tu, lakini pia kuyakumbusha mashirika kwamba wana wajibu wa kudhihirisha kwa mwenye mali ambaye ni msajili wa hazina kwa niaba ya rais kwamba mambo yanakwenda vizuri kuhusiana na mapato na matumizi kwenye mashirika ya umma. Kuna mahusiano na mihimili mingine ya dola. Kwa hiyo tutakuwa na mada kuhusu mahusiano yetu na mahakama na nyingine kuhusu mahusiano yetu na bunge. Na nyie kama maafisa masuuli mtaitwa kuwa grilled kweli bungeni, kwenye PAC, kwenye kamati zenu. Kwa hiyo katibu wa bunge atasaidia kuelewa maana yake ni nini, na therefore mjiandae vipi ili kufanya kazi vizuri na bunge ambalo ndio kikatiba lina mamlaka ya kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba fedha za wananchi zinatumika ipasavyo kwa malengo yaliyokubalika. Na awamu hii rais hataki kusikia habari ya audit queries zisizokuwa na msingi. Kwa hiyo CAG atakuja kutueleza namna ya kuhakikisha. Kwanza Accountant General atatueleza namna ya kufanya vizuri, lakini anayekagua naye atakuja kuwaambia. Sasa yote hiyo ni kuwasaidieni ili muelewe namna gani mtahakikisha hampati matatizo mkienda bungeni kwenye PAC, mkikaguliwa na CAG, mambo yaonekane ni mazuri. Lakini pia kutoogopa kusimamia nidhamu. Nalo hili ni tatizo kubwa. Wewe ni katibu mkuu, ni mamlaka ya nidhamu, mtu amefanya jambo la hovyo, lakini unajishauri kweli. Unajishauri kweli. Unaenda kulobi utumishi, jamani mhamisheni huyu. Kwa nini? Anafanya mambo ya hovyo.
Mmemsikia Rais amesema hataki kusikia mtu kahamishwa kwa sababu ameharibu. Aliyeharibu anashughulikiwa pale pale alipoharibu. Kumbe unataka umhamishie nani tatizo la mtu wako? Kwa hiyo hilo nalo ni muhimu, atatukumbusha. Kazi hizi si kazi za kupendwa na kila mtu. Ukisikia wewe ni katibu mkuu kila mtu anakupenda, hujafanya kazi. Kwa sababu katika kuenforce nidhamu lazima kuna watakao kukasirikia. Katika kuenforce sheria, kanuni, taratibu, kuna ambao hawatakufurahia. Sasa this job is not a popularity contest. Ni ya kuongoza vizuri kwa misingi ya sera, sheria, kanuni na taratibu, lakini kwa kutenda haki. Dini zote zinatuambia viongozi wanapotenda haki na nchi inaneemeka. Kwa hiyo lazima tuhakikishe maeneo yote tunayosimamia haki inatendeka, lakini vile vile sheria, kanuni, taratibu zinafuatwa.
Ni sehemu ya hotuba ya ufunguzi wa mkutano wa semina elekezi iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue kwa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu Ikulu jijini Dar es Salaam.